Shoprite.
Ya Global TV. Mimi naitwa Korumba Lebabas. Mwendelezo wa taarifa ya Jacqueline kupigwa na alikuwa mume wake Isaac Mgaji, na tumeripoti taarifa hii kuanzia mwanzo. Kwa siku ya jana tulimweka Jacqueline tukamweka na mume wake, lakini tulianza kuongea na Jacqueline alafu mume wake akaja kuongea vitu ambavyo Jacqueline alikuwa hajavizungumza. Sasa muuliza baadhi ya maswali Jacqueline ili ayaweke sawa, ambayo kwenye mitandao ya kijamii huenda yanajadiliwa sana, hasa kuhusiana na mume kumtuhumu kwamba Jacqueline alikuwa na uhusiano na mjomba wake. Jacqueline kajibu hapa, lakini pia mume alidai kwamba hakumpiga yeye mke wake, bali alipofika nyumbani alikuta kwamba ameshapigwa na mtu mwingine, yeye akamchukua na kumleta nyumbani kwao hapa. Jacqueline hilo pia kaliweka sawa, kaeleza kile ambacho labda kilielezwa tofauti na ambavyo yeye alikieleza na uhalisia ambao yeye anataka Watanzania waufahamu. Tumsikilize Jacqueline hapa.
Kwa ufupi tu, haina shida.
Kidogo tu. Halina ukweli wowote. Yeye ndo aliyenipiga. Mwenyewe alisema kabisa kwamba kama nyinyi mmefanya hivyo na mimi nitawachafua. Kwa hiyo ni kitu aliahidi, ni amesema.
Huyo mjomba ni mtu unayejuana naye?
Mjomba wangu kabisa wa mwisho kwenye familia ya mama.
Lakini yeye huwa anakuja nyumbani kusalimia.
Na wakati anakupiga hapa kuna majirani walikuwepo, walikuja kuamlia ambao unaweza ukawashukuru pia kama walikusaidia.
Yaani yule pale kwangu huwa hataki hata mtu aingie. Kwa wakati napigwa watu kweli walinisikia. Mwishoni kabisa alikuja mama mmoja ambaye nyumba yake iko mbali kidogo. Ndo akamwambia kuna nini? Akamwambia akamniingiza kwenye gari akamwambia nampeleka kwao akafie kwao.
Kwa hiyo hiyo kusema kwamba kuna jamaa mwingine aliona wivu baada ya kukutana na mjomba ni sio kweli?
Hapana. Hapana jamani, sio kweli. Hiyo ndo
Kwa niaba ya Tanzania unawaambiaje sasa wale wote ambao sasa hivi wewe ndio unasikia maumivu, lakini wengi wanazungumza mambo ambayo ni ya kuidhinisha ubaya wao, kauli yako ni ipi?
Ubaya wangu?
Yaani wao wanazungumza mabaya ili uonekane wewe ndio ulikuwa mbaya. Kauli yako ni ipi?
Kauli yangu ni kwamba hata kama mtu amefanya ubaya ama yani hamna mtu yuko perfect. Hata kama mtu amefanya ubaya kiasi gani, sikustahili hichi. Yaani alikuwa na uwezo wa kunibeba kama alivyonibeba, anilete nikiwa mzima hapa, amwambie mama, chukua, nimeshindwa, mzigo wako uwe. Basi ilikuwa inawezekana. Hata kama nimefanya nini, sikustahili hichi.
Na alishawahi kupiga kabla ya hapa labda kwa majumbani?
Alishawahi.
Lakini hakuwahi kuumiza kwa damu.
Haikufikia hivyo lakini.
Ushauri wako kwa wanawake wengine ni upi? Kwa sababu wengi wana matisho kama haya, lakini kuna siku nitakuwa anaona tu anazungumza tu, huenda alianza matisho. Ushauri wako kwa mama wengine ni upi?
Mimi nashauri tu wawe makini, yaani wakiona tayari kuna dalili wasisubiri, ni kujengua tu.
Na hadi sasa hivi maumivu yako yamekusababisha ushinde kufanya au kutekeleza majukumu yako yapi ambayo
Hata ya kukaa na mtoto wangu huyo hapo nashindwa kumbeba, maana na yenyewe ni kibonge kibonge, kumnyanyua.
Hali ya macho ikoje na meno?
Kesho ndo narudi hospitali, waliniambia narudi kwa ajili ya jino na jicho.
Mwisho kabisa, baada ya yote hayo ambacho unahitaji?
Ninachokihitaji? Oh, jamani hamna. Mimi hata sihitaji kitu, nashukuru Mungu niko kwetu. Najua nitapona, nitaendelea na maisha, sheria tayari kwa zinafanya kazi yake.
Utasimama mahakamani kuisaidia mahakama kutenda haki katika hicho?
Nikihitajika nitasimama.
Mahakamani. Na utaeleza ukweli juu ya kilichotokea.
Ndio.
Mwisho kabisa, lolote ambalo labda tujakuuliza unataka kuongea ni
Kuhusiana na hili. Jamani kwanza sijategemea, yaani naona maajabu maajabu tu, lakini ndio imeshakuwa hivyo. Sina jinsi, imeshatokana, najua tu litapita. Kwanza limeshapita. Sehemu kubwa imeshapita, basi aliyobaki tu tunamalizia.
Arusha kuna taratibu za viongozi wa mila, sio wa kidini, kukutana, kuomba msamaha, kuleta sukari. Uko tayari katika hilo ili urudiane na mume wako?
Hapana. Sitaki sukari, sitaki kurudi popote, ila nina watoto wake, sitamzuia kama atataka kuwatunza, kuwaona, hamna shida, lakini mengine sitaki.
Na kumsamehe pia?
Hapana. Hapana.
Ni sheria tu ifanye pia.
Sheria tu iendelee.
Tunaondoka hapa Jacqueline akisema kwamba mume ana haki ya kuwalea watoto wake, lakini yeye hayuko tayari kumsamehe na yuko tayari kwenda mahakamani kuisaidia mahakama kutenda haki kama shahidi.
wa kuelezea kile ambacho kilijiri hadi yeye akaumizwa kwa namna hii. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Kumbuka kwamba mtuhumiwa Isaac tayari yuko mikononi mwa jeshi la polisi na siku yoyote mwanasheria mkuu wa serikali NDPP akikamilisha taratibu zake za kiuchunguzi, huenda shauri hili litafikishwa mahakamani. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.